Well, yes, bana, well, it's yet another lovely and amazing day. Good afternoon, good evening and good morning. It all depends na penye uko. I go by the name Presenter Kenny. Na ni siku nyingine njema tumepatana hapa ni kwa Mukaru TV na tuko live on all our social media channels: YouTube, Facebook, Instagram, TikTok, Mukaru TV. Siko peke yangu, I have my guest with me. Atakuwa anajiintroduce, atakuwa anatuambia anaitwa nani na atakuwa anawasalimia na welcome kwa show ya siku ya leo. Karibu sana.
Asante sana. Good afternoon, guys.
Angalia pale. Yeah.
I go by the name Miriam Karemi, and I'm here in Mukaru Shops and Signs. Yep.
Yes, vile umesikia leo tuko live on ground. Hapa ni kwa Mukaru Signs kwa ofisi yenyewe hapa live on location RNG Plaza, second floor, room number S15 na 16. Hapa ni kwa Mukaru Signs penye tunaendelea kuchapa kazi as you can see on the background. Kazi inaendelea kwa wingi, tunafanya printing, banners na stickers, any printing need you can consult at Mukaru Signs, unaweza leta kazi Mukaru Signs. Namba yao ni 0721 258803, 0721 258803. Karibuni sana kwa Mukaru TV. Unaweza tutumia comment yako hapo YouTube at Mukaru TV. Unaweza tutumia hapo kwa Facebook Mukaru TV. Endelee kutuambia siku yako inaendeleaje, how is your afternoon going on, na vile ambavyo unaendelea kama uko kazini, kazi inaendeleaje, uko kwa Mukaru Signs unaendelea kuwaprintia na kila kitu inaendelea poa tu. Nimeona watu wanaanguka juu ya kuhug mti.
Huh?
Umehug mti?
Walai. We hujahug bado?
Nimeona
Huja try?
sitaki kuhug mti.
Mbona?
Hizo hours ni mingi.
We zinalipa. Kuna tana inawapea nini?
Lakini maana ni kama ni side hustle.
Inawapea kado. Ah, but I wouldn't advise kila mtu ahug mti. Nyota yako ikifika, changamka. Isipofika, ingia kwa ground.
Lakini kuna watu wanagiftiwa. Nimeona kuna mtu alipewa 60,000. Ni msichana alihug for 74 hours akacollapse akapewa do. Sasa ni kama yo side hustle ni poa. Siku tatu unapewa 60,000.
Unataka kujaribu? Utakufa mapema.
Ni sasa CBD hakuna mti. Kuna hiyo yenye iko hapa kwa balcony. Lakini hapo ni kadogo. Kama ni nikahug kakiwa na pot.
Ah. Okay, it's a good thing for wenye wako na hiyo hamu ya kuifanya, but it started with one person, na favor yako ikifika na grace ikifika, you go with it.
Anyways. Huwezi force. Mwendo useme unataka kwenda 200 hours.
Huwezi force. Kuna wengine ina force ama ako hosi kama ule mwenye was it a pastor? So he had cancer. Is it cancer?
Haya alikuwa
Akaishia hosi. Mwingine ataifanya juu mara one school fees, parent amesema uhug. So it's not like ni kitu ya ina, okay, it's kind of trending, but on my side, hey, siwezi ya.
Mimi nimeona Wakenya wanaifanya ni kama ni challenge.
Ni career hata. Hiyo ni kama imekuwa career sasa saa hii.
Tree hugging.
Imagine imekuwa career.
Bachelors in tree hugging.
Juu sasa bana haileti ladha
Unaamka unasema leo nataka ni hug mti for 150 hours to raise awareness on kuinama.
everywhere. 90 hours. Oh, jana couples wenye wanahagiana wanasema wanahagiana for, was it 90 hours ama sijui ni how many hours, yeah, couples.
Couples. The longest ushai hug mtu ni
Yeah, imefika hapo. Hata dakika 5 hazitaisha.
90 hours continuous hugging.
Eh, mapenzi huku nje.
Anyewe, people are in beautiful relationships out here, and ukiguzia relationships
Aha.
kuna hii trend yenye inaendelea ya the Gen Z relationship and dating stuff ama environment na vile wanaendelea.
Alright.
I don't know, but ama ni mimi, lakini kumekuwa na hii ghosting culture. Watu wengi wana ghost, kughost msee.
Kughost msee.
Mtu ni wako lakini anakughost.
Umeshai ghostiwa? Ushai ghostiwa?
And nishai na nishai ghostiana.
Ushai? Ushai ghostiana?
So wewe umewahi?
So how was the feeling?
Unaona niuliza wewe umewahi?
Kughostiana? Eh, nikaghostiwa pia. So it's a tit for tat.
Mba asikia aje?
Kanauma. Kwanza mtu napenda.
Akikughost.
Ah, we. Unajua at first inakuanga tamu. Hapa tu.
Nikutext.
To fro, to fro, to fro.
Inaingia kama ume reply.
But inafikanga mahali I think relationship has phases. Kuna hii phase is very romantic, very, yani you can't stay without texting this person. Na unaona zile wimbo za asipo kutext unasikia hapana. But in the real thing, relationship has stages. Kuna stage ya sahi, mkisonga songa mbele challenges zinakuja.
Ako job, niko job, and life continues. But nafikanga mahali challenges zinakuwa mingi, a space where normally people normally say, "Nimechoka na huyu msee. Yani I'm tired of this guy."
Ile face ya "I hate my boyfriend face, I hate my girlfriend face."
I don't Umemzoea, umemzoea, umemzoea until you're like, "Ah, me I'm done." But una hiyo stage mkipita, hiyo ndio inawapelekanga nao somewhere else. Sasa sijui kama ushaifika hiyo stage.
Ya kuchukia mtu wako.
Umependa dem back to back, back to back. Alafu sasa inafika mahali unasikia, hey, hadi ukiona simu yake. Sasa nyinyi mko na hiyo trend ya kuona simu ya dem yako unaka ignore. Mbona mnakuanga hivyo, by the way?
Sikupenda. Lakini mi sija ignore.
Eh?
Personally mimi huwa si ignore.
Unadu?
Lakini
Una ghost.
Hizo face. Kuna hiyo face ya kughost. Unajua mkianza mta text back to back, lakini sasa kuna saa unajua kila kitu iko hivyo. Mara ya kwanza mko na psych mbaya sana, mnajituma kujituma, mnatextiana back to back, lakini sasa kuna penye inafika hiyo hype ya kushinda umetext mtu inaisha. Ni sasa ulikuwa una mchase na ukisha chase kitu ukiipata
Yeah, thank you. No, bringing me that Hiyo point umefanya vizuri kuileta.
unamaliza.
Why do you chase after you get, you relax?
Si usha chase, Usha
Why? Where is the consistency?
Wewe nikuulize, si ulifanya form 1 to form after umefanya KCSE, si ulikuwa na chase hiyo certificate?
Hiyo grade, Ehe.
After umeipata
Ndio ilifanya nikanipeleka campus.
Ukaendelea.
Nikachangamka, nikakuwa consistent nayo.
Lakini uliipata hiyo uliipata, si ndio?
Ah, hiyo example haileti ladha.
After umeipata hakuna kitu kingine unataka kutafuta. Like haya, hata basi tuseme umechase degree, umeipata, alafu
Nikishaipata, si from there I move on with it.
Sasa from there ni utafute other means za kuendelea na maisha, si ndio? Sasa after umechase manzi, si ushamwahi ni wako, uko na yeye sasa.
Mbona umtese?
Unamchase Why?
Mbona umtese? You know, there is one thing you men don't understand. The moment I play hard to get, unajituma sana ndio uniingishe box.
Vibaya sana.
The moment nimeingia box, unalegeza kamba.
Si ushaingia.
Mbona ulegeze? Where is the Consistency that you had?
Sasa.
Where is the morning text? Where is the good night text? Zinaendanga wapi? Hadi mnasema mnafanya tuko zile za where is this guy? And there are men who are very consistent because una chase gold. Ukishaipata hii gold utafanya nini? Sasa Thank you.
Unaitunza.
Mbona wewe una chase them?
Either we save ama uiuze,
Either we save, either uuze, either uiweke.
Ama ukae tu nayo for luxury.
Thank you. Sasa nyinyi wewe personally as Ken umechase dem. Kwanza ulimcrushia kama ujiongee.
Na ukajituma.
Umejituma.
Ukamkimbiza vibaya sana.
Umempeleka dates. Sasa wako anataka kuingia box.
Zingine umejituma.
Sasa after ameingia box, what happens? Is it interest inapotea? Is it that uko comfortable that dem sasa amekupenda? Sasa kwanza mkishajua dem amekupenda, mna relax sasa, si wangu. Where is the consistency? Mnakwanga mkwangi na ile ya anaweza enda.
Aha, mbona aende? Si okay. Unaona hapa kwa chasing sasa, hapo ndo kwanza hapo ndo kuna kwanga na hiyo thrill sasa. Ndio sasa unaamka mara amekutext after several hours. Na mnakuanga na maringo hiyo saa.
Lazima tu play hard to get.
The moment
Whether you girls you should, or you ladies be hard to get at times.
mnajua nini, Hakuna, the moment mnajua nyinyi keki. Unajua mtu anawakimbiza. Eh, sio mnaringa.
Eh?
Unamtext hivi, anakataa kujibu. Unajaribu kumwambia how beautiful you look. Ah, anazua, analenga hiyo. Unajaribu kutuma mistari, unasikia yeye janasa. Unajaribu kutuma kumuita hata dates anakataa. Tuko like okay, hivyo ndo unadai, tunaendelea kupush. Na wewe yake nani nikikupata, wewe ndo utaanza sasa kunicheza.
Thank you. Why do you do that?
Haki No,
That is what happens. Now imagine it has failed a lot of relationship. By the way.
It has not.
It has. There's some relationship inaisha.
How?
Juu the moment nimeingia box, me as Miriam, I'm like, ah, since nimeingia box ya Ken, there is a consistency. Like zile calls tulikuwa tuna make zilienda wapi? Sasa the moment you start telling me I'm busy, sijui oh, I'm busy, hizo siku zingine ukinichase, why were you not busy? Why were you creating time? And then mnatuambia ati mbona uelewi? Okay, I'm trying to be kehiki understanding, of which I cannot be that much.
Understand.
But I've never understood, by the way. Kuna wale wanaume ama mnatakaga mkuwe consistent mkijua unanioa next year. Unajua kuna wale ukijua my goal is to get married to this lady, obviously kuna kwanga na ako kapush. So ukijua ni una kunipea time 2021, 2026 hivi I'm done.
Ndio ndio kupitia before nipate the right one.
Eh, before nipate the right one. Ama yeye ndio anakuwa form.
Okay. Kwa wengine lazima wapitie yako ka face ka huyu ndo anapitia naye, huyu ni waku ni wa hii step, ni wa hii level, unacheki, before naenda nikipanda.
Wakupush. Oh, ni wa east west before nifike north.
Sasa unacheki before sasa nifike kwa ule mwenye utaoa. Juu mwanaume lazima utasikia. Your guts, your feelings itakwambia huyu ni yeye naoa.
Oh. Aha. So
Lakini kama ni wa kulevel, kupush, as you wait,
kupush tu. Oh, so wakupush ndio amuonyeshangi consistency.
si mimi.
Ah, mimi nasema sije, unajua nasema in the gap of men.
But yeah, it happens.
Nasema in the gap of men. Because the moment you know that a girl is already in love with you, you really put them in a situation where you're like, ngoja, kwani alikuwa ananidai ama alikuwa tu zile za I'm just a by the way.
Nimesikia. Ah, unajua ni venye nimekwambia, unaona ukisha chase kitu na umeipata sasa, iko hapa. So nakimbiza nini na niko nayo hapa?
Mbona usi maintain?
Sasa ni kuimaintain, kuimaintain aje?
Unai maintain na uiongeleshi.
Ah, unaiongelesha. Juu sasa unaona ile
Ah, oh, ni zile za text ya 6 alafu ingine ni 6.
Ah, acha si must request text. Hiyo ni kuachana, mnaachana. Hiyo text ya 6 good morning inajibiwa good night. Yaani nyinyi mnajibu na shift. Mwingine ako morning, mwingine ako evening shift. Anajibu good morning inajibiwa jioni. Ikifika hapo wewe songa. Lakini
So unaweza advise aje boy ana chase dem?
wewe chase, lakini ukishawahi. Ah, usi acha kuchase.
Anaweza iweka aje? Ndio at least kadem ka feel I'm in the right place. Juu basically my DM is full. I'm taking an example.
Ah.
But out of all that one nimechoose one person. Nimeamua sasa na concentrate na huyu.
Kwa nini? Juu amekuonyesha.
No, we women are very funny in the way I have a lot but I choose one. Hao wengine wote nimewaweka kando. So I'm concentrating on this one person. But sasa the moment I'm concentrating, nimejieka fully to him, ndio huyo.
Oh, aha.
Mara niko busy, mara nini, babe can you go on and out, nimeshikana. No, you're like, wait first. Ulikuwa unapata wapi 30 minutes to take me for lunch?
Unajua bado unaweza confuse mtu ako idle na mtu ako consistent.
Aha. All right.
Unajua kuna idleness na kuna consistency. Naweza kuwa tu mimi hakuna kazi nafanya, niko tu kejani asubuhi hadi jioni. Sasa mimi nikiona text yako, nikiona good morning, ukishajibu uko aje, umerauka, like ina flow. Juu hakuna kitu huyo mtu anafanya.
Okay.
But a busy man, a working man, a hard working man like kama Ken sasa. A busy man, mtu ako kazi, anaweza kosa kuwa consistent venye wewe unataka. But ukijibu good morning ashajibu, uko aje, mna flow inafika kutoka mlianza saa 3 asubuhi ni saa 7 bado mko hapo.
Hiyo inakuanga talking stage.
Ishai happen. Nishaijipata hiyo phase. Napata nime waste hours. Okay, si waste. Napata like most of my time niko tu hapo. And I was like enyewe niko idle. Hapo hakuna consistency.
Hiyo ni talking stage. But inaanzanga hapo, imagine.
Kuna idleness na kuna consistency. Unaweza mistake.
Inaanzanga hapo.
Na hapo ndo many people lose good relationships juu ya watu wako idle.
All right.
Unapata you are in a very stable relationship, ndio?
Okay.
But your man is a hard working man ama busy man kama Ken sasa. Ama kwa Mukaru Signs asubuhi hadi jioni ameshikana, akipata tu breaks ndo anakutext. Sasa unaona ni kama hayuko isama, hayuko interested. Alafu unapata kuna mori fulani ako mahali ako very idle, hana kazi. Yeye anashinda tu kejani. Ukimtumia ana reply instant. Ana feel hiyo gap yenye unaona ni kama boy wako anaacha, unacheki.
Okay.
Sasa ako tu idle. Mna chat, mna chat. Na sijuagi ni mbona wewe mnapatia hiyo kitu chance, lakini mnaendelea tu kutext, yani unaanza kukua na interest, unashangaa, my man is not doing something.
But you know, we love attention.
This guy is
Hey, we love attention. Basi kwanza mimi, hey, time, attention. In as much I'm also busy, hata mimi niko busy kwa Mukaru Signs because I'm transaction here and there, you have to take care of clients.
And energy.
But unaona ile I know, nikifungua hivi simu I'll find hi babe. Hiyo kitu inani, so he's still thinking about me. So we love time, we love attention. I'll understand nimekuwa busy today, umekuwa busy, but at least in a day there is a communication, because a relationship without a communication, it won't work, right?
Aya, mbona unakataa ukitextiwa text mbili na day?
Eh? Kutext, personally, inapenda, unajua nikijua na deal na boy mwenye ako, I know his work, you definitely I'll have to know what to do.
Ukishaambiwa good morning, alafu uambiwe good night.
And I know akipata time anani. Sasa hii day yenye utaniongelesha a whole day, I'll be like, babe, kwani why you tied up?
Anakufix.
Uniambie yes. Okay, so mimi nilipata wapi 2 minutes? Because tunaambiangwa there is no man who is ever busy for a person they love. In as much you're so busy in Mukaru Signs. Ken naonanga unatoka nje unachukua kasimu. Hata kama mbona basi uko usiignore M-Pesa transaction?
Ni kweli, ni kweli. Juu hiyo ni serious.
Eh,
Ah, hiyo ni serious. Na si kusema ati wewe si serious, lakini
Basically, kwa hivyo mimi si serious.
Kichele ipewe heshima.
So guys, the moment you decide to date a man, sit down with him and try and understand the nature of work he's doing, because it reaches at some extent we lose a very stable relationship or a relationship when you build something.
But
At least sit down. That is why we have the period ya talking stage. You sit down, talk with your man vizuri, because everything I believe it's about understanding na pia communication. There is no way utaniambia whole day you have not talked to me and you think I'm dating you. Because ukinyamazia 3 days bana, tuachane. Unanyamazia 3 days, why?
Inaisha kama streak.
Vibaya sana. Streak ipo inaisha. Juu 3 days alafu unaniambia niko kwa relationship.
Hauko.
Where were you all those 3 days?
Siku 3.
Nikao upotee Friday, Saturday, Sunday alafu unakuja Monday.
Kwani wewe ukumbuki hao wenye walikuwa wanaenda Kiogano wiki 2, anarudi after wiki 2 na mamako ametulia tu, anamwelcome, anampikia, anamuosha miguu.
Ah, hakuna hiyo. Wewe ni mom. Wewe ni mom. Kwa kina ndoa tukifika tunaambia tutavuka hiyo daraja.
Siku 3, siku 3 umehama.
Ah, saa hii sasa tukiwa hapa saa hii wiki umenyamaza wiki alafu nirudie.
Tumpe hata wiki. Hata kawiki.
Oe shera wewe.
Sasa labda hata simu iliibiwa siku 3. Surely wewe siku 3 hata simu ikiibiwa unajua unaweza kuwa hujarecover.
Take your hizo siku zingine you used to take your friend's phone, unanishtua unaniambia hi, kuna venye simu yangu. We ngoja, unanyamazia wiki alafu unaniambia simu ipotea. Mbona ungechukua hiyo simu uniambie?
Alafu si unarudi nilikuwa
That is why tunaambianga chukua namba ya best yake. Weka best yako nani? Nachukua namba ya Tush. Mko na mtu wangu, mko wapi? Hizo mko sherehe.
What if usave hiyo namba nipate mnaongea na yeye?
Ah, hiyo sasa ni story different. Ay, kwani na una. Now speaking of even that, why do men, you as Ken, uingie kwa relationship? Within 2 weeks, waambie dem nataka time and space. How will you define that man? Because you are a man actually.
Ina depend na kenye mmefanya.
Hapana.
Ina depend na kenye yeye amesikia kutoka kwako. Unaweza kuwa expectations alikuwa nazo.
Ah, umechase. Umechase.
Umechase na ukapata.
Ameingia box.
Unajua
Mumekaa maybe one month. Alafu ikwe amekuwa best yako. Si tunaambianga it starts with friendship.
Just.
Amekuwa best yako for like almost 2 years. Nothing is, hakuna kitu. Then una realize ni kama line imekufia kaka dem. Unakachase kanaingia box. After one month you're like, "Babe, I think I need my space and time." Will it be now? If you take options outside here, wanasemanga either financial, either kuna number two. So you as a man, why would you ask for time and space when you are in dating already?
Unajua unaweza rusha mtego inase kenye utaki.
Mbona
Si kila saa kenye unawinda ni kitu itakubamba juu. Unaweza pata umechase ama tutumie example ya mtu ako hunting, si ndio? Ndio umehunt swara, si umeikimbiza, umeitime ukaipata. Lakini sasa hiyo hapo umeipata unapata huku ndani hadi ni kukufa ilikuwa inakufa, maybe ilikuwa sick or stuff, iko na issues. Ume spend time kuichase, right? Lakini sasa after umeipata unagundua haiko sawa. So that's the same way. Unaweza chase mtu for months. Lakini after umemwahi unakuja sasa kuona another side of that person. After sasa ashakuwa wako and you are like, "I you're not the same person I was chasing."
So the purpose of time and space, is it a form of telling me you are done with the relationship?
We songa.
Ah,
Time and space ni kumaanisha aje? Hiyo time si ya kuambia nipe siku 2.
Thank you. So huyo ameniambia au huyu mtu amekwambia hata one year.
Nipe 2 hours. Wewe umeambiwa tu time na space.
One year sio ni kukwambia nini?
Ah, kuambia acha niende nifanye shughuli zangu na hapa. Zikikosa kuingiana, we ni ETC, nitakaa.
Wewe ni TC. Wewe ni TC.
Na
So madem, kiambiwa time and space, awe kanyaga kubwa kubwa, si ndio?
nitakuraundia baadaye. Lakini bado inategemea ni nini mmefanyana.
But kuna wale hata si jamaa tu amekaa tu akaona, ah, mimi nahitaji tu.
Ah, kama ni ya kukaa tu akaona unataka time and space, mimi
Unajua kuna ile relationship kameshika, Issues, time and space. I'll also advise that you issues comes up. And how well can you advise people in a relationship?
Lazima.
Sijui kama kwa relationship, how to solve issues.
Ah, hiyo kila mtu ako na njia yake na huwa zina work different. Kuna mtu kuna wenye wako sawa na kunyamaziana alafu wanarudi fiti.
Kunyamaziana siku 3. Wewe mwenyewe on your side.
Kuna wenye huwa wanapigana.
Unaona ni gani inawaka?
Naona hai hii kichwa ngumu si ya maombi na si ya kunyamaziwa. Toka. Wanakimana.
We?
Kuna wao.
Aha.
Sasa kuna wale wa I need time.
Wewe unapoteza watu.
Kuna wale wenye wanakuanga ready. Shaipata mtu anakuanga ready kuondoka.
Ever.
Unamfanyia kitu kidogo nasikia I need space. Kitu kidogo I need time.
Huyo sasa kwa ready hapo.
Huyo sasa hakuwa hapo.
Huyo sasa kwa relationship achana nayo.
Huyo hakuwa hapo. Lakini but nowadays mimi naona ni kama watu wanakuanga very ready kuondokea. Sijui kama ni social media imefanya kila kitu inakaa hivi ama ni nini inafanya kitu inakaa hivyo, but mnafanya inakaa nika uko na options na hauna. Sasa una treat like okay, like una treat huyu mtu ni kama kuna options.
Nani ana options? But
Unajua ukiwa na mtu hufai kuwa na options, ndio? Hii ndio uko nayo.
na umeichase.
Na umeichase, umeiwahi, hii ndio uko nayo.
Na umepata.
So hufai kuwa uko na hii lakini ni kama uko na options zingine.
Sasa unakaa kama uko na option.
Cheki. Concentrate, focus yako iko hapa, like huwezi kuwa na focus na watu kadhaa at once. Na hiyo ndo inatunini, inatuharibu. Unapata unapenda huyu, una like ule, una lastia ule, ingine sijui wewe ni bestie wa ule, wa ule.
Una last year ule? Bestie, bestie. Oh, una believe na bestie, bestie?
Wewe inakuwa.
Kadem. Oh, uko na dem bestie by the way?
Ah, hapana. Na si okay, haikuangi.
Eh? Ah, sisikize.
Hamwezi kuwa mabesti.
Ah, wait, but yeye unataka kuniambia siwezi kuwa best yako?
Hakuna issue kaa hiyo. Best.
Yeye niko tu best yako.
Like unakuja unanitembelea alafu unatoka.
Nothing attached, no strings, no benefits.
Haiwezi.
Mimi ni best tu yako.
Every niseme nani? Every mentor ama mtu a speaker, kila mtu awe nyeupe ana advice. Anasemanga they can't, hakuwezi kuwa na friendship, normal friendship katikati ya boy na dem, labda wako either ni sister yako ama cousin yako, na hata hapo kwa cousin ni bado tunaweka star no NB hapo ni kando, either ni sister yako, sioni hata kitu, ama mama yako, hizo mbili tu.
Kwa kazi tunakaa question mark.
Hizo zingine
So unajua kama dem ni best yako una date.
okay, friendship kuna real friendship na wenye, lakini sasa hiyo ni maybe kama hakuna more no contact sana, like hamjieki na position yenye kunaweza tokea issues, unaona, unaelewa?
No strings attached. Yeah.
Ati unapata ati umemtembelea mkakaa kutoka jioni hadi asubuhi, alafu unakuja kutuambia ni Morio. Tutaweka maswali, tutaweka maswali ati mlienda sherehe na yeye mkalewa mkaamka asubuhi na nothing happened.
Question mark.
Tutaweka maswali, you know, we are not children, eh? Sasa haiwezi happen. Friendship labda ukue niko Kenya, uko Tanzania, ama niko Thika, uko Nairobi, tulisoma na wewe maybe tuna keep tu in touch, ama wewe unafanya kazi around town, tunapatanaga maybe kazi mahali, yani hakuna time tunajipata tuko tu hivi wawili. Hapana, inaweza happen, mnaweza kuwa marafiki, lakini bestie bestie, hai, hata wewe unajua
So as we are summarizing it, to take a break, how well can you advise our youth?
haiwezi.
Because you're also a youth. So you are aiming one day you're going to marry and have a family and settle down.
Yes, inshallah one day.
Amen. So unaweza advise aje, including myself?
Hiyo advice narudi nikiwapatia fully after the break. Continue keeping tuned hapo Mukaru TV, Instagram, YouTube, Facebook, TikTok, Mukaru TV. I am presenter Kenny, tutakuwa tunachukua very short break. Tukirudi tutakuwa tuna answer all those questions and reading your comments na tukiendelea na topic ya siku ya leo. Keep tuned.
Yes, all right, we are back again hapa ni Mukaru TV. We are live on all our socials, Facebook, Instagram, TikTok and YouTube at Mukaru TV. I am presenter Kenny and we are back. Tunaendelea na topic yetu, tunaendelea na show yetu. I do have my guest with me. So introduce tena after the break, at least wenye wameingia after break wajue tuko na nani.
Hi guys. Hi guys. Miriam here. Yep.
Karibuni sana. Bado tunaendelea, tuko live on location at Mukaru Signs. Before tuendelee, Mukaru Signs is a printing company that majors in printing. Fanya printing ya banners, ya stickers, teardrops, billboards, flags, t-shirts, cups, zote. With any printing need yenye uko nayo, kuja hapa Mukaru Signs. Consultation ni free. Ukiprint banner kwetu tunakwambia pia welding ni free. Welding ni kukuchomea banner ndio uweze kuweka either rod ama pipe ndio uweze kukaza. Hiyo ni free. Na pia eyelets. Eyelets ni zile mashimo yenye banner huwa inawekwa so that inaweza enda kuhangiwa mahali, maybe ni ya job ama ni ya mahali unataka kuhang. Eyelets ni free. Tunakufanyia free of charge. Karibuni sana Mukaru Signs. Banner na sticker tunakuprintia at only 300 bob per meter. Na kazi ni safi, kazi ni quality as you can see behind me. Hizo ni stickers zinaendelea kuprintiwa. Customers are very happy, wanafurahia, wanaendelea kusherehekea na Mukaru Signs. Mukaru Signs, we have been kwa ground for more than 3 decades. That is 30 years. This is our 31st year. Tunaendelea kupatia customers various offers. Tunawaambia banners tunawaprintia at only 300 bob per meter. Banners na stickers. Quality iko poa. Na ukikuja hata ukiwa na mita ngapi huko tunakuprintia, materials ziko kwa wingi, wewe ni kusema tu unataka size gani. Sasa tuko na offer, tuko na very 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 brand new offer this new year ya broad base roll up stand. Tunakufanyia at only 3800 bob ikiwa complete, whether satin ama banner. Ikiwa complete ni 3800 bob. Narrow base nayo tunakufanyia na 2400, 2400 bob peke yake. Ukikuja kwa Mukaru Signs, ulizia broad base ama narrow base roll up stand na utakuwa unapewa ikiwa complete na bei safi sana. Turudi kwa topic yetu. Before turudi, acha nikuwe nikisoma a few of the comments. Naona watu kadhaa hapa hivi wanasema wako tuned in. Mtu anaitwa Wanjiku Shicks anasema ako live. Thank you very much, Wanjiku Shicks. Kuna mtu anaitwa Dennis Flav anasema ako live, ako tuned in. Asante sana. Kuna wengine wanasema wako tuned in from Nairobi, RNG Plaza, Mukaru Signs, timu mzima, big up. Nianze na our designers kina Liz, kina Shege, kina Tony, kina Caleb. Big up sana kwa kuendelea ku provide exemplary services at Mukaru Signs. Our machine operators Brayo wa Mogoda na mimi hapa tunaendelea kuwafanyia kazi safi na tunaendelea kuwa welcome. Tunawaambia kazi, tunawatolea kazi quality na kazi clean. Asante sana kwenye wako tuned in huko YouTube. Naona mtu anaitwa Miss Williams anasema ako present. Joke anasema ako ndani ya mitambo sana. Brayo anasema ako ndani. Big up to all the Mukaru Signs na pia kuna branch ya Thika.
Yep.
Branch ya Thika iko pale Kwame Nkrumah Street, Utopia House, first floor, room number 133. Ukifika hapo utapatana na Madam Monica, Alex, Shiko na wote watakufanyia kazi safi. Hapo ni wenye wako close to Thika. Ukisikia ukiona ni kama Nairobi iko mbali, unaweza fika pale Thika ufanyiwe kazi safi na kazi iko inatoka kazi quality na clear. Namba yetu ni 0721 258 803. Hiyo ndo namba yetu, unaweza tupigia, unaweza tuma kazi hapo. Si lazima ukuje hapa physically, unaweza tuma kazi via WhatsApp na itakuwa delivered kwenye unataka ikuwe inakufikia. So thank you very much. Tuendelee na topic. Ushai ghost mtu wewe? Ulikuwa unasema kuhusu ghosting.
Kughost.
Before tufike kwa advice, Umeghost mtu, si ndio?
Eh. Vibaya sana.
How does that affect someone in a relationship mentally? If you can say.
Mentally, okay, huwa ina drain msee. It drains a person. Feelings ni feelings, zinapoteanga. Feelings do go. So, mtu atavumilia, but kuna venye unaona mtu anakubeba ujinga. Juu unaona uko online, aki una post.
Yeah, una post.
Aki uko live. Nadi na kutext na inaenda. To make matters worse, una blue tick. Ah. And then after 3 hours you're like, "Aki, I was busy."
Lakini ali blue tick.
Lakini uliview na post status una view.
Hata kusema I'm busy.
Saa mtu kaa huyo utafanywa nini?
Atafanyiwa nini? Lakini maybe shida si yeye.
Aha. Shida ni
Maybe ako busy. Unajua, unaona kama hapa, okay, nipeane example.
aha.
Tuseme maybe ako Mukaru Signs.
Alright. Aha.
Umetuma text, hi hi hi, nini nini, akafungua.
Alright. Aha.
After ashafungua, unasikia wa mgoda, "Oh, chukua hizo bana, weka mashimo." Unajua utaiweka chini kwanza, ushughulikie customer umalize, ndo sasa urudi.
All right.
Lakini sasa unaenda kumalizia unasikia kuna hizo roll up fix. Kuna hii parcel kuja kwanza ukimbize ndo ukam. Endea kwanza staff fulani hapo chini. Unajua ulikuwa ushafungua, ulikuwa ushaona.
A quick question for you.
Ehe.
How many seconds will it take for you to call and tell me, "I'll call you back, like right back, I've seen your message"? Or "I'll text you right back, I'm kinda busy." Or "I'm kinda tied up."
Haya.
How many minutes or seconds will it take you to do that?
Ndio hiyo. Not long, not long, not long.
So what is the biggest issue of umeona message, umenini? Because I'm so sure ukiprint hapa, you can have your phone here. Uniambie tu vizuri, "Hi, nimeona.
Ah, na ehe.
I'll call you." That is enough.
Maybe ako busy.
Yeah, I know the term busy, but nini inafanyanga mkono ugoma ama uko na kwa chap chap? Unajua inaweza kuwa uko na deni ya 500.
Maybe. Maybe.
Na ulikuwa unapatanga wapi credit ukinipigia ukiniingisha box?
Akikuingiza box hapo anaokoa chap chap.
Ulikuwa na nini?
Anapiga asubuhi, lunch na jioni.
Credit ilikuwa tu hapa. What happened?
Tuma, acha nitumie ingine. Songesha mbele. Jua? You never know. Mtu anaweza kuwa ako busy. Kidogo tu nitume hii kazi. Umeset? Umeset? Iko sawa, iko sawa. Alikuwa asha set. Ndio hiyo nimetuma. Yeah, huku kazi bado inaendelea.
Yeah.
Tunaendeleanga kufanya kazi bado tukiwa live.
Exactly.
Tukiendeleanga kuwapea story bado tunawaambia Mukaru Signs tunafanya printing. Eh? Cancel. Yes. Hiyo ya Kibwezi. Kibwezi bana. Ndizo natuma. Yeah, tuendelee na topic. Najua huku bado kazi ni most. Huku tunakuanga very busy.
Yeah. It's a very busy day.
Sasa bado Ni weekend pia, Friday.
Furthermore, it's on a weekend. Friday. Tunaanzanga weekend Friday.
Hiyo weekend yako inaanza Friday.
6.
Kuna watu mko ndio natuma. Ndio natuma. It's on a Friday. Na oh, sawa sawa. Well, wait, tulikuwa wapi before you were interrupted na kazi? Na tuendelee. Ulikuwa unasema kuhusu credit.
Sasa kama saa hii on a two base, uko na deni ya Safaricom?
Mimi
Uko nayo? Hata mimi niko nayo deni.
Lakini hutakosa ya kumpigia.
Ah, okay, hata kama sina, I think the moment I will take the phone and you call me, see at least una explain. Unaniambia tu vizuri ama ni kusimp?
Alafu na unaweza sema ni kusimp juu.
Hiyo ni kusimp. Washo ni kusimp.
Unajua watering a flower too much wewe inafanya ina wither.
Wewe ukiingia ukiingia ai.
Wewe inafanya inakufa. Kuna swali moja simple. Kuna swali iko hapa. Hey. Na umejaribu nini? Ama let me ask you.
You know?
Do you think love language is a thing? Wenye wanasema love language yangu ni kichele, dido, wenye wanasema love language yake ni I don't know what's your sense?
Love language yangu ni
Do you think it's a thing?
Kind of thing by the way. Eh?
Yako ni gani?
Unajua kuna love language ya touching, being touchy, money, gifting.
Ehe.
Yeah, so it all depends. Unajua sasa tukiendelea kujuana, tutakuja kujua hii ndio love language yake. Kaa anapenda touching. Sasa mbona ukose kunishika?
Una flow nayo.
Kama anapenda gifting, maybe gifting doesn't really necessarily mean you do a very big thing.
Yeah.
Hata kwenda tu hapo hivyo you buy necklace you bring. It doesn't have to be unaniletea money. Kama hatujafika money nini bouquet, achana nayo. The small small things you do for somebody, they really matter.
Unaona watu wanapewa money bouquet.
Unaona? Sasa ina depend mtu love language yake ni gani. It really applies by the way personally.
Na mtu ana demand too much kwa kijana mdogo.
Hey, know your man bana. Usipush mtu wako to an extent.
Kuna wenye sahii hawano.
Usipush mtu wako kwa ex, especially if umeangukia mtu. Unajua kuna wenye wanakuanga na jackpot, yani nyota tu mzuri. Umeangukia jamaa mpoa.
Kama Ken.
Eh?
Endelea, endelea.
Umeangukia tu jamaa mpoa.
Yes.
The best part, anajituma.
Yes.
Kindly just try and
The next.
Okay, sitasema ati tena umuunderstand ile kiwango ya atakubeba wana, hapana. But at least build now that relationship. Make sure you build it, the two of you, not one-sided. Because ukipata relationship iko one-sided, it becomes a very, inakuwa burden, inakuwa you are tired because I'm carrying it all alone. But having a person, at the end of the day, we talk, how's your day been? Mine imekuwa hivi. What are the challenges? Si kila siku ni umekula beba chonjo good night. At least tell me like, Like niambie vizuri day imekuwaje, because huwezi niambia Monday to Friday uko na smooth life.
Yeah. Wewe ni nutritionist.
Ai, si wewe basi unafaa kuwa huko juu.
Yeah.
Definitely hata tukiwa hapa kwa Mukaru side kunakuwa na challenges. We have issues at work. Naenda kama nimejamia Ken jioni, but in the morning lazima tu nimpate hapa kwa job. So like you have somebody, the best part in a relationship, have a friend. Ni kudate na ukuwe rafiki yangu. Wewe ndio ule mtu wa kwanza, hey babe, kameumana, kuko hivi na hivi na hivi.
What do I do?
What do we do? We share opinions and everything. So it really matters. Eh? So ukipata mtu mzuri, maintain. Usimpush tena to an extent he won't reach. If he was giving you 200, that is what he has for now. You hope for the best.
Na mwenye hatosheki.
Kama hatosheki sasa hapo na hapo, nataka tukusaidiaje? Si hivyo ndio maana wanaume wanaendanga ama ile pressure, when the pressure is pressure ikikuwa, sikufanya physics but sijui mlifanya physics.
Na maybe kuna mtu maybe. Mimi nilifanya physics.
Sijui pressure ikiwa mingi unafanya nini?
Unajiondoa.
Vibaya sana. Ah. Ni juu unanipush kwenye sijafika.
Hadi hiyo ni physics.
Unajua, and having a woman who is visionary is very, very important.
Levels yuko.
Yes, I'm seeing Ken ako kwa Mukaru Sign. In the next 5 years, he can have his own Ken Mukaru shop. Unaona? So than having a lady ya aki leo babe nataka kwanza wale wanataka nataka nataka kama hakuna ni do.
Wewe huwezi iba. Wewe ni mtu wise, unaweza advise these ladies out here. Mwenye unapata mtu amekupressure. Maybe unajua maybe babake kuna vitu anamfanyianga, ama mzazi wake kuna vitu anamfanyianga kubwa sana. Sasa anakuwa na hiyo thought ya all men wanafaa kufanya hivi.
Yeah. All men.
Unaona? Unajua kuna yenye nilikuwa naona recent ilikuwa ni dem fulani ya celebrity, babake amembuyia kila kitu yenye iko kwa wish list yake ya birthday. Unaona? Sasa huyo msichana the moment atapatana na kijana mwenye hawezi mweka at that standard, ataona ni kama ni ufala ama ataona ni kama unapeana inaitwa aje minimum, bare minimum. Yaani wewe uko tu chini. Na si kupenda kwa hiyo mse, ni guest yenye wewe umezoea yenye unakuja na ile too much expectation, unaona ni kama this guy should be like my dad, yani, ama maybe
No. Every girl's dream, I will say on my side, we normally say I want a person, especially when tumelelewa, not everybody amelelewa na baba yake in, si ndio?
Yeah.
They are the stepfathers, fathers, and kuna father figure na kuna ule si father figure.
Uncles.
Sasa like personally I tunasemanga if the day I'll get my own man, naweza tamani akuwe na quality kama tano zinaendana na baba yangu. Because hata nyinyi maboy, I think unasemanga you want a lady who is almost like your mom. The way you see your mom doing things kwa nyumba.
Sana.
Maybe upate the way your mom ana prepare babako. Yani, there are some qualities unaweza tamani bibi utaoa at least akuwe, hata kama ni kidogo, si zote. The same things na us women, us ladies, daddy's girls.
Yeah.
Nataka like, hey, I want my care, the way my dad cares, the way my dad provides, the way my dad, thank you.
Provides. Bas. Hapo kwa provides. Hapo kwa provide.
Lakini sasa you have to know sahi kwenye tuko na the state, men outside here, hata kama tunasema all men are the same, not really, not really.
Aha.
There are men who are really not the same. Yeah, they wote wako men, but kuna wale, if you pick point, kuna wale at least he's doing something in your life. Alafu kuna wale if you date them, you don't need to tell them ati babe it just comes out.
Atajileta.
Inakujanga tu.
Bas.
Like it's coming.
So
Even though yes, ni kanaweza shikana nikwambie niokolee nitakusort baadaye.
Aha.
But yes, by the way, tunatamani hivyo.
Anataka mtu anajiambia.
Wasemanga guy, mbona hata si kila sasa nakwambia.
Mtu anakaa chini anajiambia, ni kama msupa wangu anataka tu ankle socks leo nampelekea.
Mbona umejaribu wako sawa?
Juu unajua hapo ndo huwa tunaanza, juu hiyo ndo starting ile ya wengi.
Mbona uanze na tu ankle socks? Mbona usianze tena? Tunaenda naye mahali na nywele yangu na unotice.
So basi unasikia kwenye inaanzia nywele, na nywele ni how much? 3000.
Ah.
Kijana sasa unakuja unaambia kijana maybe tuseme amejituma sana, ameana kapunch kake hiyo siku.
Kapunch kake. Aha.
Unajua before ifike thao 3, hiyo ni wiki. Sasa ni pesa za wiki, shika.
Sasa tunaambiwa life is about sacrifice.
Alafu unapata huyo mtu mwenye umepea shika, ha appreciate, unasikia hata mimi hata nilikuwa nataka za nywele na za nywele.
Ni kidogo.
Sasa unapata tu za nywele. Hiyo ni mshahara ya wiki.
Sasa hapo.
Ya nails uambiwe tena ni thao 2, hiyo ni wiki ingine. Uambiwe sasa bado kuna za treatment, baby girl treatment, ma chocolate nini nini.
But then men do go through a lot. It's true. You people go through a lot.
Ndio unapata mimi nimejituma, nimekuja nimepata 500 yangu hiyo siku. Ananiambia nails ni thao 2. Unajua nifanye kazi siku 4 kama sikuli situmii fare.
Siku nne continuous.
Yaani niko tu na save na yeye anakula, alafu bado anakula fare.
Na imagine dem anakula fare bado.
Na bado kwa hiyo ya nails amekuosha juu unapata hata ni labda ni 200 mnatuambiaga ni thao.
At least hata nyinyi mkitafuta dem, tafuta dem. Ah, kwani utaenda tu uchukue hivi random? Elewa mtu wako.
Hapana, kuna na mwenye haongei.
Haongei,
Unajua unaweza pata mtu haongei love language yako, unacheki? Maybe wewe umezoea gifting, mtu anajiambia anakuletea. Sasa huyu ukingoja utangoja. Ati unangoja ajiambie niletee ujipawa akule, ni kama huyu manzi yangu anataka tu ujipawa, ankle socks, tu viatu.
Ni vizuri kuongea. Ni ukweli, ni vizuri kuongea. Kwanza hapo hapo sana.
Sasa unangoja ajiambie unahitaji. Kuna watu watuonangi.
Mimi na
Yeah, mi sitaona unahitaji ndula aje.
mbona ukose kuona? Ah, mbona ukose? Lakini ni ukweli, it's true. By the ladies also here talk.
Yeah, we ongea. Mi naonanga ikiwa easier ukiongea.
Talk. Na nyinyi mnatuambia, na mimi unaniambia tu vizuri. Venye ninaona Miriam, I can afford this and this and that. Hii ingine tutang'ang'ana, lakini nyinyi wanaume mbona hampendi kujiongea?
Pana. Si umesema mnaelewana. It's hard for a man to talk.
Kama najua mtu wangu ana earning punch a day, akili itaniambia nitamuitisha hii pesa in the next 3 weeks.
Sasa hata So atakuwa amesave save.
Atakuwa amesave save.
Unaona?
Sasa
Sababu
hii ni kukuwa na vision.
kama maana unaambiwa usiambie bibi yako mshahara yako.
Ni kukuwa na vision. Unaona umesema aje?
Anaipigia hesabu.
Umesema bibi. Hapa tunaongelelea hata bibi hajafika bado.
Naongelea dem.
Hajafika hata kwa bibi bado.
Hata yeye hafai kujua kama bibi hafai kujua, dem hata hafai kujua hata kama hata uko kazi.
Lakini sana najua ikifika huko mbele tuko kwa job. Tuko kwa job sisi wote. Unaona venye anang'ang'ana na maisha, unang'ang'ana na maisha.
Aha. Yeah.
At least una chip in kidogo. Juu tena unajua pesa yako ni yetu.
Lakini yako ni yako.
Ah, mi na utakuwa chini tunaweza kufanya, lakini utarudisha. Na interest.
Unasikia? Na interest. Lakini yangu chukua. Kwanza hiyo concept hata haifai kuwa practical. Ni sasa maybe nimekosa.
But you're the one who, you're the provider, right?
I'm the provider, sikatai, but provider huwa anaenda maybe
Umekosa. Kinaumana.
kwenye ulikuwa kuhunt hiyo kichele kinaumana. Unapata maybe hakuendi vizuri hiyo siku, hakuendi poa. Unapata umeamka bale yako umeweka mahali unataka kuuza, watu hawanunui. Manzi yako mahali amekuwa maybe alienda kazi kwenye alikuwa kazi ikajipa.
Kajipa.
Hiyo siku amekuja na do maybe hata ako na 10,000, 100,000 ako nazo, lakini atanyamazia angoje udhirife. Wewe huna, uko tu na maybe za jana, kama tuseme kama 700 kako ndiko umesurvive nayo hiyo siku nzima. Jioni anangoja ukuje utoboke za mkate, utoboke za supper, utoboke za maziwa, maybe kama mtoto wako utoe za diaper, na hiyo siku yako haijajipa, lakini yake imekuwa very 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 fine, ako na pesa hapo amekaa nazo, lakini anangoja mpaka ukue rock bottom, mpaka uhit rock bottom ndo sasa aingililie kati, alafu aishi kukuimbia unakumbuka, unakumbuka.
It is, we believe you people, you are the providers. We believe you people, you are the providers. Na ni kama Ken umekapitia.
Nimeanza ku open up.
Kuna venye anaji open up. Umenotice, anaji open up. But it is very good by the way.
Yani,
Unaona hivyo venye una open up. Open up to your person.
Lakini ni kitu huwa ina happen.
It is ni ukweli.
Unapata women amekanyagia do, amengoja ile siku yenye wewe kimeumana ndo anakupatia.
Aha. Ile siku kimeumana kabisa.
Na wewe ile siku utajaribu kuongea, kumbuka wakati ulikuwaga hivi nilifanya, ni mimi nilichip in.
Na wewe ni mimi, ni mimi.
You had nobody. Kwanza anakufanya unakaa wewe wewe you are nothing.
Zero. Zero.
I'm the one that is here. Mimi ndo kusema.
Ah, tafuta mtu mwenye tafuta huyo mtu.
But why? Mbona wewe ina happen? Mbona wewe mnakazia do, mnangoja hadi ile time zenye zetu zimeisha ndo mnataka kuingilia kati mwishi kutukumbusha?
Eh? Nijua mkosangi option, mkosangi alternative.
Nyinyi hata ndo huwa amkosi your alternative juu.
Ah, nyinyi hamjai kosa alternative.
Tell me.
Nikikosa unaweza shtua beshte yako, oza, nisukumie tano.
Aha.
Kwanza sasa maisha inakuwa ngumu zenye sasa si maisha inakuanga ngumu, situation ama tunaita aje? Unajua kuna kukua kwa situation na kuna situationship. Eh. So
Kuna kukua kwa situation.
na ingine unajikuta uko kwa situationship. Yaani kitarajiwa you know. But si wote, imagine si wote. Kuna madem tofauti. Unaona vile tunasema wanaume ni same. Na nyinyi mnasemanga karibu wanawake wote ni same. But kuna tofauti.
Yeah, probably.
Kuna wengine tofauti.
How?
If I really love you and I know you are going somewhere, I can't really watch you go down. We go down together. But pia before nifike hapo kwa go down together, lazima pia niangalie enyewe amejaribu kuomba Joro Ken, yani lakini ati asa nasemanga acha ni work hard ndio ile siku mtu wangu ata ukinihola na kuambia "Let me call my wife."
Well, lazima huku uko down down down. Uone yenyewe hana option. Urgent. Atakosa, let me call my wife. Eh.
Ikifika hapo bana iko sawa, lakini ile yenye wewe akia nani haujitumi, umekaa ndee, utateseka vibaya sana juu sasa umekaa tu.
Hautasaidia ukiwa nazo, lakini ile time wewe hauna, the man will be there. I'll be there.
Because you are the provider. Provide.
Mungu wangu.
But if you people bado kama hamjafika kwa marriage, unajua kwa marriage is another stage of life.
Hii gender.
As long as you people, you are still working na sahi, I'm building myself, you're building yourself.
Lakini bado ina happen hadi kwa marriage.
We build each other. Tukifika kwa kina ndoa, we have to sit down and agree on some things. If I'm handling this bill, babe, you're handling the other thing. Even though you're the provider. Unaona? Kama na handle nakwambia, babe, by the way, because I'm working and I'm gaining this and this and that, I think inashughulika na mambo ya kitchen. Bana yeye shughulika school fees, everything. You see?
Everything hard, hard stuff.
See, it's actually hard stuff.
Eh, hizi kubwa kubwa. Wewe unataka tu acha niende ninunue kitunguu, ninunue nyanya, ka kitunguu ya choani, nyanya ya 100.
Unajua bado hizo ni expensive. Ni venye hamjuangi kwa soko vizuri. Haya mjui soko vizuri. But imagine the best thing to do, get a partner anakuelewa by the way.
Napata maybe hata
It's very good.
na papo nayo inakuanga, tuseme kuelewa mtu inakuanga very tricky.
Ina tricky, but take time. Do you see why unasemanga take time? Take your time to know this person.
How? Oh, hiyo time ni gani?
It's very, very important.
Hiyo time ni gani? Juu unaweza sema maybe mwaka moja, mbili.
Period mna date. Period mna date. Unajua wanasemanga ukiwa na mtu for 6 months you can even marry that person. But it depends in these 6 months. Mmekuwa mkijuana in what extent?
Mimi nasikianga wakisema maybe ati haujuangi mtu hata in the first 2 years.
Wanaume, you like hiding. Nyinyi ndio mnajifunikanga kwa kakuni. Before knowing a man, utapanda utakwea mlima na ushuke. But women, the moment we love, hey, we really pour ourselves.
Lakini si unaweza penda mtu na first date?
Eh, nimekuona day one, umenibamba, ni hivyo.
Like siku ya kwanza Na mna click.
Na mimi nishakupenda bana. Lakini sioni ukijaribu.
Na bado unaweza kaa na mtu miaka 2 mnaongea tu.
Na sikupendi, na sina feelings, na sikudai.
Mnatupiana na humdai. Eh? Ina aje?
I don't know how we call that. I don't know how we call it.
Wait, unaweza pata umechase mtu miaka 2.
Unasikia mtu amesema love at first sight. Bado kuna dem anaweza pita hapa akia nani akuteka kabisa. Na au hata ulikuwa una mind the client. Ulikuwa una mind clients. So you're like, eh, dogo.
Tusongea uendelee kupiga saidia mbele kiasi.
Ah, no, all right, guys.
Eh, hapo.
So it really mtu anaweza kamata client anaweza kuja hapa akunice. Lakini acha nikwambie kitu kikunice, fuata. You never know, opportunity comes once in a lifetime.
Ikikunice fuata. Ikikubamba chase.
Na destiny pia. Pia destiny.
Destiny.
Do you believe in destiny?
Destiny. Ati kuna kikitu kinaitwa destiny kiliwaleta pamoja.
Imagine. Ulikuwa umeenda Sudan, mimi nimeenda huku alafu
Tukapatana hapa Kanairo.
imagine. And I knew you 3 years ago.
Ah, yeah.
You do believe in destiny? I mean, I kind of believe in destiny.
Destiny.
I do.
Hakuna kitu kama destiny juu. Okay. Ukiweza tuseme umeacha huyo mwenye unadhani ni destiny, mmepatana, mmepiga harusi yenu proper, mkapata familia mzuri, si ndio? What if Something happens, huyu mtu ameitwa kazi abroad. Mahali ataenda akae. Akae sana. Tangoja. Tuseme ameitwa, tuseme ameenda kazi miaka kama 5.
Personally. Oh, hadi tumeshafanya wedding
Mko na yeye kazi, ameenda kazi miaka kama, utangoja. Ama hiyo destiny acha ikae.
Hiyo sasa ni hiyo imagine it can work. There are many people who ina work.
5 years.
Goja tumeona ama tujaona. Unajua kuna ile yenye tuko kwa relationship sasa hivi wewe uende, mimi nitakwambia tu bye.
Unajua mmeoana alafu ameangukia kazi.
Unajua kuoana hiyo mmesign mahali. Lakini kama tuko tu
Lakini ameitwa, ameenda. Bado utasema destiny.
aki imagine na tuko na mtoto.
Na mko naye.
Imagine utavumilia, lakini ni kugumu, lakini itabidi tuvumilie.
Hivyo hiyo mambo na destiny.
Basi unaona kukiwa na communication. That is why communication is very very important.
Unaweza communicate sasa, unajua ushaifanya long distance, ndio?
Hey.
Ukaona mnajaribingi communication but kuna mahali tu inafika wewe ina work.
Kuna yenye huwa ina work.
But sasa kuna mahali inafika unasikia yenyewe inalemea. Maybe mtu ameamka kwa mood ajisikii kubonga na yeye, overthinking inaanza.
Unasikia kama unaweza muendea, lakini tena fare inakataa.
Hawezi. Overthinking inaanza.
Kwa hivyo unaweza fanya long distance.
Long distance inakuwa ni kitu mtu anafaa apitie, hata jaribu by the way, ndo utest your loyalty. Ujue ni kitu poa by the way.
I have tried severally.
Long distance and you are loyal.
Yeah. Hey. Na kikaniramba.
Hapo ndo unajuanga hapo kwa matters relationship bado unakuja ukiwa laini.
Na kinarambanga mtu vizuri sana.
Long distance.
Yeah, it can. Hata short distance.
How? No, ukikikuramba short distance, long distance wachana naye. Wachana. Sasa kama short imekataa,
Imagine it can.
don't give long distance a shot.
It can. Look, but so there's some decisions you make in life. Lakini ile siku utaona umepata mtu akili yako imekwambia I want to settle down. I settle.
Ana akiwa long distance.
Kuna stage inafikanga kwa you can say, unajua sasa hiyo ni mambo mta discuss. Naona nakwambia the moment you meet a person you like them. Unajua kuna kulike, kuna kucrush na kuna lust na kuna nataka huyu mtu sasa.
Kuna kulast na kuna kupenda sasa.
This one is the exactly. So ukifika stage ya nimependa, I now need this, I need this person. And you're like, I really need to settle. Go to that person. Kaeni chini, give it a very, very serious talk. Unaona ile ya one on one, we talk. Na si ati muende mchekecheke na. Unajua kuna unaweza kutana na mtu alafu mu waste 2 hours you talk nothing. Yeah, sit down and tell them now because you're in Nairobi, I'm in Nakuru. Ehe. And I want to settle down with you. Unaweza acha kazi ukuje huku ama nikikutafutia kazi huku ukuje because I'm not able to do a long distance. It is very good to communicate hivyo.
Na kama ni shule.
Kama ni shule, shule nao tunaweza hiyo bana, you need to read. You need to read.
Yeah, lazima tuende shule, lazima tuende shule.
Unajua sasa me I'm talking on the perspective of at your age or at my age you feel like no, I'm ready. You get a serious person. Ako Mombasa.
Sure.
And especially men, nyinyi watu mama mtakangi kumove from where you are. So it's the lady who is supposed to be flexible.
Si mimi nafaa nikukujie, wewe ndo unatoka kwenu ukuje. Na ndio maana Biblia inasemanga you will leave your parents na ndio upatane na mwanaume and you two become one.
Yes.
Yeah. Si ati the man will leave his parents akuje kwenu muishi. Ah. You're the one that
Bado sasa ukitoa dem huko ukuje unaweza mtafutia kazi ama unaweza mwambia aje?
definitely utatafuta means yenye itawafanya mkue, yeah, mgrow pamoja.
Grow together. Finding that man, do you know the way it's hard?
If well, si hard but ina depend na decision ya dem pia. Na bado ile situation yenye mko kama inaweza happen mkuje close. Unaona? Juu tena huwezi sema utachukua mtu na we mwenyewe hujaweza kujikalisha yeye mwenyewe.
Thank you.
Maybe do haitoshi. Yeah, maybe hauko stable enough ya kuweka mtu. Unajua ni kama utamleta ni kama pet kwa sasa.
Yeah, na si poa.
Unafuga mtu.
Tena usichukue dem ako vizuri umlete aparare venye.
Akuja kupararia kwako.
Hapana, msikubali, msikubali.
Ukiwa stable, unajua kuna saa unasikianga yenyewe niko capable ya kumanage.
What is the explanation of being stable?
Stable, unaweza kaa chini usikie yenyewe do niko nayo inaweza nitosha mimi na wewe. Inaweza nitosha mimi na mtu mwingine. Na like I can handle someone else. Wewe unaona, umejilipia nyumba, umejibuyia nguo, umejilisha na bado uko na pesa, unaona nikiweza chukua mtoto wa mtu saa hii, at least I can handle this person. Naweza grow naye, naweza Yani niko capable ya kukuwa na mtu.
Yeah, very, very good, very good.
Wewe mwenyewe utajisikia. Na bado wewe mwenyewe ndo utasikia usikie penye niko saa hii mtu si priority.
Yeah, that's a good one. What if makosa ifanyike?
Makosa kama gani?
Makosa hufanyika hapo katikati katikati. Mtoto anakuja, first born anakuja.
O first born.
Na huku kwa stable, unawezaje advise hawa watu?
Sasa Mi wangu bado hajakuja. Lakini akikuja Mungu tutasema tu asante.
Ambia sahani yake.
Atakuja tu na sahani yake baya. Makosa ikifanyika. Okay, yes, one thing si makosa.
Mbona watu wengi wanasemanga ni makosa.
Unajua nyinyi mkijibamba iko makosa.
Aha.
Ilikuwa intention na mlifurahia. So hapo hakuna makosa. So mbona akikuja mkasirike? Si mlifurahia na mlikuwa mnajua the fruit.
But hatuko stable. Hata it was not even planned.
Sasa si the first thing amngejibamba kama mko stable.
Tulikuwa inaitangwa ni ile trial and error.
Hakuna trial and error hapa, trial and error na mtoto.
Hapo
Hata trial and error hiyo si risking. Ah ah.
Tulikuwa tuna risk, imagine.
Unaona hakuna trial and error. Si
Tulikuwa tuna risk, tulikuwa tuna yani
kuna prevention measures. Hizo ndo mngetumia. Sasa kama mlikosa kuprevent mkijua.
Oh.
Mnataka kujifanya mapro mkijichocha ati this other way is better.
So ungewaambia aje wasonge kasonge kasonge. Au ni wakuambia kasonge kasonge.
Songa. Wewe si amekam.
Eh, changamka.
Wewe si unachangamka.
Anakuja na sahani yake.
Furthermore, unajua mimi hata nashangaanga. Mbona unasemanga ati nikizaa mtoto atakula nini?
Ehe.
Mbona watu husema hivyo? Kwani wewe unakula? Wewe chakula unakula si inaweza tosha?
Inaweza
Baba kwanza niache nipate wangu kwanza.
wewe ndio unakulanga kile inaweza tosha.
Lakini sionangi ikiwa logic ati nikikuja ati mtoto akikuja atakula nini? Mungu hawezi kupatia mtoto akijuaga hakuna chakula yake ya kudishi.
So in short, hakunanga mtoto mistake.
Hakuna mtoto mistake. Wewe hata wenye unadhaningi ni mistake, kama wenye maybe best yako unaona alipata ball maybe after form 4.
Okay.
Sasa huyo mtoto si ako healthy.
Very healthy.
Bado anakuwa, akosi nguo, ameoga, mtoto ako sawa, ameshiba.
Yeah.
No, hana mistake, hakuna mistake unaweza sema kuna mistake. Ama hata wenye unadhaningi ni ati ni makosa, ulienda ukalala na mtu day one maybe mtoto akatokea. Mtoto anaga mistake. Juu Mungu analetanga mtoto akiwa gift, akiwa fruit.
For sure.
Wewe ndio uko na mistake, si mtoto. Mtoto ni muli na akakuja, si ndio?
So guys, whenever you have that kakid, bring that kakid up.
Angalia. We. Na usipotee, usipotee, kama ni yako, ni yako.
Na life isonge, si ndio?
Kama amekama, amekama. Kubali na utake responsibility.
Na sasa unaweza advise aje wale wanaume huruka ball?
Acha kwanza nipeane yangu nione kama nitabaki. Haurukangi juu ya kutaka. It's an issue ya next time. Utaleta expert.
Yeah, we are going to talk about that next time.
Atuelezee mbona wao wanaruka. Otherwise for leo, for today tulikuwa tunaguzia huyo mtoto akikuja, take responsibility. Bado mnaweza co-parent.
Yeah.
Si lazima ati uruke, unaweza co-parent.
By the way, we are going to review that topic of co-parenting na wale wanaume huruka ball.
Unaweza amua.
Tujue what is the problem. We are going to do it next time. But for today, we are so happy.
Yeah.
We've had that discussion.
Leo watu wamekuwa very active na tunafurahia sana.
Very, very active.
Topic ya leo ilikuwa tu kuguzia mambo na relationship and dating, tukiendeleanga kuambia tunafanya kazi hapa Mukaru Signs.
Yeah.
Tuendelea bado kuonyesha ile kazi tunawafanyia huku, kazi safi, kazi quality. Na naona watu wako wengi sana huko, wanasema wako tuned in. Kuna jamaa ako hapa, acha ifunguke, naona Facebook watu wako ndani kabisa. Pale kwa comments naona watu wamechangamka sana. MC San Isaac anasema hey, mko sawa, asante sana MC San Isaac, ngoteka penye huko, asante sana. Kuna Muremi wa Musakube anasema chonjo kabisa, karibu karibu sana na asante sana kwa kucomment. Wenye wamekuwa live tumesema ni asante. Topic tumekuwa tu tukipiga story freestyle hapa open mic. Tulikuwa tunataka tu zile issues zinaguzia mostly the youth. Tukiwa hapa na my guest, tuambie.
Yeah, I'm still here in Mukaru Signs. I work in Mukaru Signs. Sasa sisi tunasema tunafanya kazi kama treasurers.
Kuna accountants.
Yeah, I'm in the accounting department here in Mukaru Shops. Mko karibu sana. Feel free to come. Consultation is very free. We have very good people. They will take care of you.
Mko karibu sana, kujeni 1 2 1 2, and together we build it together. Thank you for your time. Have a very nice afternoon. Link up the next time. We have a very good discussion on the way.
Thank you very much.
Bye.
I was your host, presenter Kenny. Until next time, yenye tutakuwa tukipatana tukiongea mengi ama tukipiga open mic show tukijua issues zenye zinatu affect ama trending issues, tutakuwa tukipenda sana mkuwe mna tune in pale. Endeleeni kusubscribe, like, share and comment. Naona tuko 136 subscribers pale YouTube. Nataka sana tufike hata 200 ama hata ikiweza sana 1000. So endeleeni kusubscribe na kushare. At least ukileta best yako akisubscribe, ukileta rafiki yako, your sibling ama mtu yeyote unajua akisubscribe, the channel itagrow na tutafurahia sana as Mukaru TV grows. So thank you very much for wenye umekuwa tuned in on all our socials, YouTube, Facebook, Instagram and TikTok at Mukaru TV. Asanteni sana na tunaendelea kufanya kazi hapa Mukaru Signs, vile umesikia. Mimi nitakuwa niko hapa kuwa welcome as a very lovely customers. Endelea kuambia karibuni sana. Kazi tunawafanyia na roho safi. Mukaru Signs, we are what you want, we are what you need. Si ndio kenye unataka na kenye unahitaji. Yaani kuja mkiwa na banner tunakuprintia. Hii banner ina print hapa nyuma yangu ni backlit ya 3 meters. Tuko na size zenye unataka zote na materials ziko kwa wingi. So wewe ukileta kazi tunachangamkia mara that design zote.
Walete pia pesa.
Na walete pia pesa.
Pia pesa.
Pia pesa.
Nawawekea vizuri.
Wakuje nazo mtawekewa mingi kwa wingi sana.
Mingi mingi.
Tuko na very good accountant here. Na kazi tunawafanyia poa. Tuna make sure kila customer hata ukilipa mara mbili tunakwambia, "Ah, umelipa mara mbili, hatutaki hiyo extra. Sisi tulikuwa tunataka tu ya Mukaru Signs peke yake." Yeah, ako hapa so for those cases ama those issues. Na Mukaru Signs we have a very very skilled team yenye watakuwa nakufanyia kazi safi, design tamu, design proper. So come one come all, leta ukitupatia bado referrals tutafurahia sana. So keep tuned Mukaru TV. I'm presenter Kenny, over